Hii korona imeleta shida, hii korona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Tangia kile kisa cha kwanza ilitangazwa humu nchini, Rais wetu Uhuru Kenyatta alitangaza tumefikiwa. Papo hapo rais wetu pamoja nao mawaziri, Mutahi Kagwe yule wa afya, Mercy Mwangangi mdogo wake. Hii korona imeleta shida, hii korona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Tukaletewa na viyeyuzi, tujizuie kupaka mikono, pia nazo barakoa, tujifunike nyuso zetu. Waliamua kutueleza njia muhimu za kujizuia. Hapo ndipo tuligundua serikali inatujali. Njia muhimu za kujizuia, kati yazo kuosha mikono kwa maji safi na sabuni, tujizuie nayo korona. Hii korona imeleta shida, hii korona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Tangia kile kifo cha kwanza kuripotiwa nchini Kenya, serikali ilitangaza mbinu nyingine za kujizuia. Kulitangazwa marufuku katika kaunti zilizoathirika, kule Kwale na Mombasa, kule Kilifi na Nairobi. Hii korona imeleta shida, hii korona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Hakuna safari ya kutoka wala kuingia Nairobi. Hapo ndipo shida zangu, ndoa yangu iliharibika. Mpenzi wangu Joy Ngera, yule Meru alikuwa Meru, mimi hapa masikini, Nairobi niko kazini. Hii korona imeleta shida, hii korona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Mara hiyo mpenzi wangu Joy Ngera kapiga simu, ni vigumu kuonana kwa sababu ya hii lockdown. Alitafuta mke mwingine, tumetengana juu ya umbali na kuombea maisha mema. Korona umetupa talaka. Hii korona imeleta shida, hii korona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Hii korona imeleta shida, hii korona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Hii korona imeleta shida, hii korona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu.
Kenya yetu imeathirika. Tangia kile kisa cha kwanza kilitangazwa humu nchini, Rais wetu Uhuru Kenyatta alitangaza tumefikiwa. Papo hapo rais wetu pamoja nao mawaziri, Mutahi Kagwe yule wa afya, Mercy Mwangangi mdogo wake. Hii corona imeleta shida, hii corona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina, baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Tukaletewa na viyeyuzi, tujizuie kupaka mikono, pia nazo barakoa, tujifunike nyuso zetu. Waliamua kutueleza njia muhimu za kujizuia. Hapo ndipo tuligundua serikali inatujali. Njia muhimu za kujizuia, kati yazo kuosha mikono kwa maji safi na sabuni, tujizuie nayo corona. Hii corona imeleta shida, hii corona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina, baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika.